Vyombo vya usafiri, yaani naomba niongee nikiwa very very serious. Nimeshatoa maagizo RPC tayari nimeshazungumza naye, nimemwambia gari ambazo zinapakia abiria jioni zinatoka Dar es Salaam, zinatoka Kibaha, Morogoro, wanaojiita hakuna kulala, mkoa wa Iringa hakuna kupita. Kwa hiyo wakifika hapa giza limeingia, watabaki pale Ruaha Mbuyuni, watabaki pale Ruaha Mbuyuni, hawatopita mpaka kutakapopambazuka, kwa sababu sasa hii ni ajali ya pili kubwa Iringa ambayo inapoteza wananchi wengi, nguvu kubwa ya taifa inapotea, ulemavu unapatikana, lakini pia serikali tunapata mzigo mkubwa sana wa kuhudumia watu wengi kwa ghafla bila sababu, na familia zinapata shida. Vifo hivi ni vingi sana, watu 19 ni wengi sana. Kwa hiyo ninatoa kabisa tangazo, wanaoendesha magari hakuna kulala, mkoa wa Iringa hamtopita, labda piteni maeneo mengine huko. Hapa Iringa hatupitishi, hakuna kulala. Hapa hatupitishi magari ya abiria ambao wanapita siku, kwa sababu ajali hii ya leo ni ajali ambayo ukiiona ni ajali ya kizembe kabisa. Dereva wa Costa amefanya uzembe, ameenda kuparamia gari ambayo imeharibika, imewekwa pembeni, alama zipo, ameenda kuparamia, amepoteza watu 19 pale pale. Ni ajali moja ya kusikitisha sana. Kwa hiyo mabasi hakuna kulala hapa Iringa hayatopita. Hatopita, jeshi la polisi lipo litafanya hiyo kazi, kwa sababu hatuwezi kuendelea kuangalia watu wanapotea kila wakati, nguvu ya taifa kubwa inapotea kila wakati. Sasa kama saizi hapa ni heka heka, hakuna tena mtu anayefanya kazi yoyote leo, tunahangaika na swala moja tu la wagonjwa, pokea maiti, pokea hivi. Kwa hiyo natoa kabisa tahadhari, kama unajua unaendesha gari ambazo zinapita usiku, zinaenda Mbeya, sio zinakwenda Tunduma, Iringa hakuna sehemu ya kupita, labda wapite juu, lakini kwa barabara hapa Iringa hakuna kupita. Watasubiri mpaka kutakapopambazuka watapita. Lakini pia hata gari ambazo zinapita mchana, utii wa sheria ni jambo jema. Hakuna sababu ya kutembea kwa spidi kubwa ya nini? Tutembee katika spidi ambazo ni za kawaida. Kwa hiyo tunatangaza vita vikali sana kwa madereva wote wazembe wanaoendesha magari bila kufuata sheria, lakini wanaosababisha ajali bila kuwa na tahadhari za kutosha. Zaidi.